Kwa majina naitwa Boychidu, ni mtangazaji wa Boychidu TV.
Kwa majina naitwa Hassan Ali Idi, ni afisa habari wa tawi la Yanga Lumo Yombo Vituka.
Na
Mimi naitwa Samiri Abutwalibu Mkamba, ni mweka hazina wa tawi la Yanga Lumo.
cheo chako, shukrani sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Tizo Jackson Modesti, ni mwanachama wa tawi la Yanga Lumo.
Kwa majina naitwa Boychidu, ni mtangazaji wa Boychidu TV, na leo tumetia nanga hapa tawi la Yanga Vituka Lumo. Wazungumzaji wapo ndani, tunaenda kusikiliza yale yaliyomo. Je, yamo? Ni kweli hii ni Yanga au ni nini?
Kwa majina naitwa Hassan Ali Idi, ni afisa habari wa tawi la Yanga Lumo Yombo Vituka.
Na ni kitu gani ambacho mmekifanya, mmekiboresha katika tawi la Yanga Vituka Lumo?
Kwa tawi letu sisi kwanza tunajivunia kwa ukanda huu wa Yombo Vituka, tuna tawi bora sana na pia tawi letu ni nzuri kama mwandishi unavyoliona katika ukanda huu wa Ilala, kwa sababu sisi katika upande wa makao makuu tupo Ilala.
Na Okay,
Sisi tawi letu lina wanachama zaidi ya 180 ambao leo umekuja siku za kazi, lakini ukija kama Jumapili kwenye kikao utawaona wanachama zaidi ya 180 ambao tupo ndani ya tawi letu.
ndio,
Kufungwa ni sehemu ya mchezo, kusuluhu ni sehemu ya mchezo, kushinda sehemu ya mchezo.
na
Ni kweli tumefungwa mechi mbili, mechi ya Azam na mechi ya Tabora United.
ndio.
Ni kweli kuna misunderstanding ambayo imetokea na pia viongozi wameliona hilo, ndio maana wakachukua action kwa kumsimamisha au kwa kumwachisha kazi kocha wetu Gamondi na pamoja na msaidizi wake, lakini uongozi kwa kuchukua action ya haraka zaidi wamemleta kocha wetu kutoka Ujerumani ambaye alikuwa anafundisha hapo South Africa na msaidizi wake. Inshallah naamini timu itaendelea pale ilipoishia na itaendelea vizuri zaidi. Zile tano tano zile kuanzia kwa Simba mpaka KMC mpaka JKT Tanzania zitarudi.
Ni nini sababu iliyofanya mfukuze kocha na kuleta kocha mwingine?
Sababu ni viongozi wenyewe wameona kwamba unajua sisi binadamu tunaenda na nguvu inaisha. Kwa hiyo labda wameona kwamba kwa nguvu ya Gamondi pale ilipoishia wamtoe wamchukue kocha ambaye amekuja na nguvu mpya zaidi ili waanze naye pale alipoishia Gamondi. Gamondi sio kocha mbaya sana, lakini viongozi wenyewe wameona namna gani jinsi wa kuendeleza timu mbele zaidi.
Na ningependa ufikishe ujumbe kwa watani wenu ambao tayari wameshachukua kama watoto, wanapima imani.
Kwa kuwafikishia ujumbe wa Makolo ambao ni watani zetu, injinia yupo, GSM yupo, Chama yupo, Aziz Ki yupo, yaani moto ni ule ule, kipigo kiko pale pale, yaani kipigo hakiwezi kuepukika.
Na okay.
Yaani kile kipigo kutoka goli 5 2 1 1, tunakuja raundi ya pili goli 2, kipigo kiko pale pale.
Na kinachokera wanadai kwamba Yanga ni utopolo. Hili likoje?
Mimi nachukulia kama ni utani kwa sababu Simba na Yanga ni watani wa jadi. Ndani ya utani kuna majina ya lazima utaniwe ili ukereke, kwa sababu sisi wenyewe tunaita makolo. Kwa hiyo sisi kutuita utopolo ni kitu tu mimi nakiona cha kawaida, hakipo ndani ya mchezo, ndani ya pitch. Lakini kuhusu utani nipo fresh, yaani makolo mimi sioni kwamba kuna shida.
Na lakini kuna jumbe ambalo ningependa uwafikishie wakazi wa Yombo Vituka au kata ya Yombo Vituka kupitia tawi la Yanga Vituka Lumo.
Yeah. Yanga.
Una kipi cha kuwaeleza au kipi cha kuwafanyia hamasa ili waweze kujua kwamba hapa tuna tawi la Yanga Vituka Lumo?
Okay. Kwanza na vitu kama viwili.
Na
Cha kwanza, wakazi wa Yombo Vituka watambue kwamba hili tawi ni tawi bora sana, likiongozwa na mwenyekiti wetu Selemani Salala Ngosha. Huyo huyu ni mwamba kweli kweli, Ngosha huyu ni mkazi wa hapa hapa Yombo Vituka, anapatikana muda wote kutokana na majukumu ya kikazi, na wewe unajua mwenyekiti na kazi zake, lakini ikiongozwa na mwenyekiti wetu Selemani Salala na katibu wetu Ponela Yusuf Ponela, yes, na mweka hazina wetu Stamili.
na Ngosha, mkazi wa wapi? Anapatikana muda wote. Na Ponela.
Hao ni viongozi shupavu sana katika tawi letu. Ukiangalia mazingira ya tawi letu, mandhari ya tawi letu, wao ndio waliosababisha hapa tulipofika.
Nimeona. Na
Tumeanza Chini mpaka hapa tulipofika, mpaka tumeanza na wanachama wawili mpaka wanachama 180.
Kupanda. Naam.
Kitu cha pili, naambia wakazi wa Yombo Vituka kuja kununua kadi ya Yanga kupitia tawi letu.
Naam. Ningependa kujua prosesi za kuwafikia zikoje? Kuna utaratibu wowote kwa njia ya mawasiliano au kwa njia ya email au ya mtandao?
Na hapa ni kwa njia ya mawasiliano zaidi na pia ni kufika tawini, kwa sababu hapa tawini kwetu tuna mfanyakazi special kwa ajili ya kuwahudumia watu, kana kwamba kama kiongozi hayupo mmojawapo, yupo mfanyakazi wetu atakusikiliza, then yeye atampigia mwenyekiti, utawasiliana naye. Tuna utaratibu wetu wa kujiunga na tawi, achana kununua kadi ya makao makuu, kujiunga na tawi ni tuna fomu za aina mbili ya wanachama kujiunga ni shilingi 10,000.
Naam.
Hiyo fomu ya wanachama ushachukua hiyo fomu, na fomu ya matatizo shilingi 2,000. Ukishachukua hizo fomu ukizirudisha, ada ya kiingilio ya tawi ni shilingi 50,000.
Ada.
Ada ya kiingilio ya tawi baada ya kuchukua fomu 10,000 una kiingilio shilingi 50,000.
Naam.
Yanga ni ya watu wengi.
Najua.
Tulichofikiria kwamba tukisema kwamba tuweke 50,000 keshi, kuna watu wengine hawawezi.
Naam.
Kwa hiyo 50,000 unaweza ukaigawa kwa mara tatu au kwa mara nne, unailipia kidogo kidogo, mdogo mdogo, unaweza ukalipa 15,000, 20 mpaka unamaliza, unakuwa mwanachama rasmi.
Naam. Mdogo mdogo.
Sisi tuna utaratibu kila mwezi tunalipia ada ya tawini, ukiondoa ile ada ya makao makuu, tunalipia ada ya tawini ni shilingi 5,000.
Katika kata ya Yombo Vituka kuna tawi moja la Yanga.
Hapana, hii katika kata ya Yombo Vituka kuna matawi zaidi ya matatu au manne, lakini katika hao matawi hili ndio baba lao.
Naam. Naam. Kwa kumalizia, ningependa wape location mnapopatikana ili waweze kujitokeza kwa wingi na kujiunga katika tawi lenu la Yanga Vituka Lumo.
Location yetu sisi ni watoto wa mjini.
Naam.
Sisi watoto wa Lumo, hatupo maporini, sisi watoto wa Lumo.
Naam.
Unapopanda gari, aidha umepanda Kariakoo, umepanda Buza, ukishukia tu Lumo kituoni, ukiuliza tawi la Yanga Lumo, basi umefika, kwa sababu sisi tupo barabarani kabisa kwa mzee Kinyogoli.
Naam. Naam. Shukrani. Na watakaohitaji kujiunga na tawi lenu la Yanga Vituka Lumo watamwona nani?
Watakapofika hapa tuna uongozi mzima ambao unawakilishwa na katibu zaidi, ambaye katibu ndo anakaa maeneo haya na ndo yupo. Utakapofika utaonana na katibu, utaonana na uongozi mzima kwa ujumla, watapewa utaratibu jinsi ya kujiunga na tawi letu. Then watajiunga na tawi, tutakuwa familia. Tawi letu lina mweka hazina mwanamke shupavu ambaye hawezi kupoteza hata shilingi 100.
Naam.
Kwa hiyo mweka hazina ni hatari, kwa hela ni hatari. Kwa hiyo yupo Dastamili, ni mweka hazina wa tawi letu, ni mmoja wa viongozi wa tawi hili. Katika wale viongozi 9 yupo Dastamili, ni mweka hazina wa tawi letu la Yombo Vituka Lumo.
Hili tawi lina miaka miwili tokea lianzishwe.
Naam.
Limeanzishwa mwaka 2021 na tumeanzia chini ya mwembe.
Naam.
Kwa hiyo hizi ni jitihada za wanachama.
Naam.
Kwa michango yetu sisi wenyewe ndio tumeweza kuona haya maendeleo tuliyofanya hapa.
Naam.
Lakini kwa kuanza tulianzia chini ya mwembe, hatukuwa na ofisi. Nawakaribisha sana wa mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga kuja kujiunga na tawi letu, na vile vile ambao ni wanachama ambao hawajalipia kadi, na washauri sana walipie kadi ili zote tuweze kuendelea kupata burudani ambazo viongozi wetu wa Yanga wanajitahidi sana kuisapoti timu yetu.
Nikushukuru mwanadada, na majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Stamili ya Mtwalibu Mkamba, ni mweka hazina wa tawi la Yanga Lumo.
Cheo chako? Shukrani sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Tizo Jackson Modesti, ni mwanachama wa tawi la Yanga Lumo. Ujumbe kwa wananchi ili kujitokeza kwenda kuangalia mpira kwa wingi.
Naam.
Tuombe Mungu timu yetu ifanikiwe kuendelea na mashindano haya kufika na fainali.
Naam.
Majungu tuweke pembeni.
Ulikuwa nasi kutoka hapa tawi la Yanga Vituka Lumo. Bila kusahau, usisahau kusubscribe channel yetu ya Boychidu TV. Tuwakaribishe sana katika Yombo Vituka. Tawi lipo kwa ajili yenu. Karibu sana.